Huyu mwanamke anaitwa Amira na huyu ni msanii wa kipendwa anaitwa Ray Vibe. Amejaza picha za Ray Vibe kwenye chumba chake, anamkubali kinoma. Huku upande wa pili kuna huyu Ray Vibe mwenyewe anamshwa na meneja wake ambaye anaitwa Patrick, kama wana interview leo ya kufanya. Mchizi akajikurupua mpaka kwenye interview. Vizuri sana watu wa nchi yangu, karibu tena kwenye redio yenu Nigeria. Hii ndo redio yenu pendwa sana, na leo nimekuleteni baddest boy, handsome boy, asali ya warembo, na si mwingine bali ni Ray Vibe. Mchizi akapokea sifa pale, interview pale ikienda poa sana. Mwisho wa siku akaulizwa kama ana mpenzi au yupo single. Mchizi akasema yeye bado ni bachelor boy. Basi pale mtangazaji akajaribu kumwomba aongee neno kwa shabiki zake, ningependa kutoka date na shabiki yangu mmoja wa kike, na ili uwe mshindi basi fanya video moja ya dakika 1, kisha nitag mimi na uniambie kwa nini nikuchague. Wakati kipindi kinaendelea redioni, Amira alikuwa akifuatilia mubashara zaidi. Wakati huo yupo zake chuoni, anakuja rafiki yake wa karibu anaitwa Joshua. Nilikuwa nakutafuta kila sehemu, hamuna, nilikuwa namsikiliza Ray Vibe kwenye radio. Basi pale ikabidi wasepe zao. Huku upande wa Ray Vibe bado anaendelea kuambia watu wake kwamba waendelee kutuma video, akipatikana mwenye bahati atatoka naye dina. Promo ilikuwa ni nyingi sana, na chuo kwa Amira wanawake wengi sana wametuma video kwa Ray Vibe wakiwa na imani kama atashinda tu hilo shindano, kwa sababu ni warembo na ni wazuri. Sasa Joshua anamuuliza Amira kama naye pia ametuma hiyo video kwa Ray Vibe. Amira anasema hakutuma video. Inaonekana Joshua anamkubali sana Amira, ila Amira anamchukulia kama rafiki tu, maana anamuuliza maswali mengi kuhusu Ray Vibe na anajua kama Amira ni msanii anayempenda sana. Amira anasema watu wengi washatuma video, sidhani kama atachagua yangu, ndio maana sijatuma. Joshua akaamini. Mida baadaye Amira yupo barabarani, kuna wahuni wakawa wanamsomea rada tu mrembo, mbona kaingia kwenye chaka huyu? Kwenye barabara hiyo hiyo ndo anapita Ray Vibe. Wahuni wakaanza kumzingua Amira. Mchizi akaliona hilo akashuka kwenye gari kumwokoa. Wahuni kumwona Ray Vibe ikabidi wapoe, wakamwaga sifa kwa mchizi nyingi sana pale. Sasa Amira kumwangalia hivi, kumbe ni Ray Vibe bwana. Pale pale akazimia, ikabidi wampakize kwenye gari. Kuingia kwenye gari, Amira akashtuka, akazani kama anaota hivi, haamini kama ndo yule yule Ray Vibe. Akataka kuzimia tena, ila mchizi akamzuia asije akazimia tena. Ray Vibe akabidi ampeleke mpaka kwao. Kushuka gari, demu akarudi tena na kumkumbatia mchizi, kisha mchizi akasepa. Amira alikuwa na furaha sana, unaambiwa aliona kama ameona pepo, ni kuzunguka tu na kujitupa kwenye kitanda tu. Haikuishia hapo, akaenda kumwambia na Joshua kilichotokea. Joshua ilimpiga ya uso ile kusifiwa mwanamume mwingine mbele yake, ikabidi asepe zake tu pale. Huku upande wa Ray Vibe, wakati anajaribu kutenga vichupa vizuri, anakuja Patrick na kumuonesha mwanamke yupi achague kwenye ile challenge yake. Kupewa hivi, anamkuta yule yule binti aliyomsaidia. Anasema mziki wako uliniondolea huzuni baada ya kifo cha babangu, kwa hiyo toka hapo nikaanza kupenda nyimbo zako, nimemchagua huyo mwanamke, una uhakika? Lakini pia kuna video nyingine mbili za wengine ungezisikiliza. Mchizi hakusikiliza na akasema amemchagua huyo huyo ndo anomtaka. Kwa hiyo mshindi akawa ni Amira pale. Nakumbuka Amira alimwambia Joshua hakutuma video kwa Ray Vibe na kwa sasa ndo amechaguliwa. Huku upande wa pili, wakati darasa linaendelea, Amira hana hili wala lile. Mara wanafunzi wakaanza kuangalia simu, wakaanza kuoneshana kitu, kila mmoja alishangaa na kumuonesha mwenzake. Sasa Amira anashangaa kuna nini, mbona kila mtu yuko busy? Kutupia hivi kwenye simu yake anaona amechaguliwa na Ray Vibe. Joshua na yeye akataka kujua kinachoendelea, ila hakutaka kumuonesha, ila mwisho akajua tu. Amira ikabidi amfukuzia amwombe samahani kwa kumdanganya. Amira akamwomba sana Joshua samahani, ila Joshua alikaza vyuma sana pale na mwisho akasepa. Amira aliporudi nyumbani, bi mkubwa akamuuliza mbona picha yake imejaa mitandaoni. Amira akaanza kujikanyaga pale na kumwomba samahani mama yake. Mama akamcheki kisha akamkumbatia. Kumbe mama yake anachokitaka ni furaha mwanawe tu. Au wewe una furaha? Ninayo, ila Joshua amenikasirikia. Basi bi mkubwa akachukua jukumu la kumtuliza mwanawe, na pale pale akapokea simu kutoka kwa Patrick kwamba amekuwa mshindi wa challenge na Jumamosi ataenda date na mchizi. Amira alifurahi na bashasha tele pale. Siku ilipofika akaja kuchukuliwa na dereva, akapelekwa saluni kwanza ili apige kodi kali, na vitu vyote hivyo vinarekodia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maana anatoka na msanii mkubwa, lazima content ziwepo mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kumaliza kupambwa vizuri, akaenda eneo la tukio. Kufika tu akapiga kumbatio kubwa, kisha akakaribishwa kukaa, na deti ilienda poa sana, licha Amira kutoamini kwamba leo ametoka na msanii, na sio msanii tu, bali ni msanii alimkubali sana. Baada ya deti nzuri, baharia ikabidi amrudishie mchumba nyumbani. Ray Vibe akawa anamwangalia Amira tu, ni kama kuna kitu kimeingia kwenye moyo wake hivi.
Basi siku ya pili Amira ikabidi amwombe tena samahani Joshua. Raundi hii Joshua akakunjua moyo, akamsamehe tu Amira. Basi urafiki wao ukarudi kama mwanzo, lakini ukaribu wa Amira na Ray Vibe haukuishia hapo tu. Wakawa wanachati pamoja na nini, na kila mmoja anaonekana na furaha kwenye maongezi yao. Baria anaongeleshwa na maneja wake, lakini yupo mbali na kuchati na Amira tu, na siyo chatting tu, na hata kuongea wanaongea usiku kucha, story nyingi mpaka zinamwagikia. Siku ya pili Amira anasomeshwa na Joshua. Mara Amira anapigwa simu na Ray Vibe, kumbe mchizi yupo nje anamsubiria. Basi Amira akatoka kwenda kumfuata Joshua. Ilimuuma sana ile, ila hakuweza kumzuia, akaa anamwangalia tu kwa mbali. Sasa kuna hii siku Ray Vibe akaamua kumpelekea zawadi Amira. Kwenye zawadi mkawa na kimeme kwamba anatakiwa akale dina pamoja nyumbani kwa Ray Vibe. Amira akacheka kisha akatinga eneo la tukio na dina ikienda poa sana. Baada ya dina Ray Vibe akamletea zawadi Amira. Amira akakataa cause hapendi kupewa vitu vya gharama. Hakuna cha gharama kwa mwanamke ninayempenda. Ndiyo Amira, nafikiri nakupenda. Hatukuoneshwa kama alimjibu ama vipi, ila alikuja kumwelezea Joshua kama mchizi kamtongoza. Joshua akampontea sana mchizi, kama wasanii wana wanawake tele haaminiki, achana naye tu yule. Amira akakubali ushauri wa Joshua. Alipofika nyumbani, Ray akanampigia simu, Amira akaa haukoti. Wakati jambo hilo linaendelea, mama alikuwa analiona, akamwangalia tu binti yake kisha akasepa. Usiku tena mchizi hajachoka akampigia simu, ila Amira anakumbuka maneno ya Joshua, anaona bora asipokee simu. Sasa siku ya pili kwenye chakula, mama ikabidi amuulize mwanawe kinaendelea nini kati yake na Ray Vibe. Hakuna kitu, sisi si marafiki tena tu. Sasa kimetokea nini mpaka mkavunja urafiki? Ikabidi amwambie ukweli na akamwambia pia na ushauri aliopewa na Joshua, unampenda, nafikiria hivyo. Sasa kwa nini uwe mbali naye? Ikabidi bi mkubwa pale ampe maneno mazuri mwanawe na akamwambia afuate tu moyo wake unavyosema. Basi Amira akafuata mchizi na akaanza uhusiano rasmi, na kama kawaida yake lazima jambo lolote amshirikishe rafiki yake Joshua. Akamwambia kila kitu, na muda huo kuna Mombe Kimangi China alipata tukio zima mubashara kabisa. Baada ya hapo Manga akarusha mitandaoni. Patrick akamfuata Ray kumuonesha ile habari, imesambaa mitandaoni kote. Hata Amira naye akaziona zile taarifa mpaka kwenye radio, habari mjini ndio hiyo tu, na inasemekana kwamba lile tukio la mshindi lilitengenezwa, lazima ashinde demu wake, na walikuwa wanadeti tukia zamani. Huku kwa Ray Vibe, Patrick anamwashia moto sana kuhusiana na skendo itaharibu karia yake nzima ya mchizi, na mwisho akaambiwa achague mawili, mwanamke au mziki. Amira alikuwa anasikia yote hayo, ikabidi amuulize mchizi na akamwambia kama watu wanamsumbua sana. Mchizi akamwambia zima simu yako, kisha akasepa. Baada ya siku kadhaa mchizi akatoa video na kujirekodi kwamba hatoki na yule mwanamke na wala hana uhusiano wowote ule na Amira na amefanya yote kulinda karia yake, ila ukweli anampenda sana. Baada ya hapo Ray Vibe akamfuata Amira akajaribu kuomba samahani na nini, ila Amira akamkumbusha alivyomwambia kama wao ni klasi tofauti, itakuwa ngumu wao kudeti. Na baada ya hapo Amira akaamua kumkataa kabisa mchizi. Huzuni ikatanda ndani ya mioyo yao. Amira akaamua kuondoa hadi picha za jamaa kwenye chumba chake. Baada ya siku nyingi Amira akarudi chuoni, akakutana na Mangi njiani, wakawa anamzingua. Mwisho bosi wa Mangi naye akashuka chini, akasema yeye ndo alivujisha zile video. Oya, kilinuka pale, vuta nikuvute sio poa, mpaka wakaja kuamuliwa na wanafunzi wenzao. Baada ya fujo ikabidi kama kawaida akamwelezea Joshua kilichotokea, ila bado Joshua akaendelea kumponda mwamba. Mwisho wa siku akaamua ajipakulie tu manyama yeye na kumtongoza Amira. Amira alishangaa sana, mwisho akaamua sepe tu pale. Huku Ray Vibe nyimbo hazipandi kabisa, kila akiandika ni mbaya. Mapenzi bwana yanamchanganya kichwa, mpaka meneja wake akajaribu kumuuliza nini tatizo, ila mchizi akamwambia hakuna shida. Ikabidi Patrick ampe moyo kwamba kama anaweza amove on tu, ni mwanamke mzuri ambaye sijawahi kumuona kwenye maisha yangu, alikuwa kama mwanga kwangu, ila alipoondoka aliondoka nao. Basi mchizi akasema pale, huku chozi likidondoka kwa mbali. Huku upande wa Amira ikabidi amfuate Joshua na amkubali tu kama rafiki tu, na haitotokea kuwa mpenzi wake kabisa. Joshua alikuwa mwelewa sana, akakubali kuwa rafiki wa Amira tu na maisha yakaendelea. Baada ya miezi kadhaa mbele, leo hii Ray Vibe alikuwa tena kwenye kipindi cha redio. Leo hii akaamua kumkubali Amira kama hajamuona mwanamke mrembo kama Amira na anampenda sana. Joshua ikabidi amuoneshe Amira Ray Vibe anachoongea. Amira akasikiliza kwa makini sana. Mchizi aliyatoa ya moyoni yote na akamtaka Amira aende kwenye siku yake ya kuvumbua albamu mpya. Amira akakataa kwenda. Joshua akamwambia Ray anakupenda kweli. Hatukuonesha kama alimjibu ama vipi, ila ile siku ya albamu imefika, watu shangwe kibao. Mchizi aliperform pale na mara anaonyeshwa Amira amefika pale, wakaamua kuyasahau ya nyuma na kuyaweka ya mbele, na watu wote wakajua kama Ray Vibe anatoka na Amira. Watu shangwe tu pale. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa Celebrity Crush. Full movie utaipata kwenye channel ya Uchenna Mbonambo. Link iko hapo kwenye description.
Mimi ni storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jan Gabauer Official, na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kuturn notification bell ili kwa kwanza kupata update za movie zetu kila siku. Asante sana. Bye bye.